Jumapili hii ujumbe huu niufikishe kwako. Amen. Kabisa. Ujumbe mzuri sana. Kwa nini zaka inafundishwa? Kwa nini zaka inafundishwa? Sababu zipi zinatupelekea tufundishane habari ya zaka? Utoaji huu wa zaka. Yeye akasema sababu ya kutofanya hili na lile. Kaenda mbali, lakini akasema sababu zote zinazotolewa na mtu kwa mwanadamu zinakubalika asilimia karibu zote, lakini kwa Mungu haikubaliki hata moja. Ili mradi hujafanya ni hujafanya, sio kwa sababu ilikuwa hivi mbele za Mungu hakuna. Nilitishika kidogo, nikasema Mungu nisaidie. Sasa leo umefunguliwa, nisemezane na wewe kwa nini zaka inafundishwa. Ziko sababu nyingi, lakini sababu ya kwanza kwa kweli ni agizo la Mungu. Na kama ni agizo la Mungu, na mimi nasimamia mambo ya Mungu, na wewe umemkubali Mungu, sasa inakuweje tusisemezane habari za agizo lake? Maana ni yeye aliyetuumba, ni yeye ametupa na wokovu, ni yeye ametupa hata leo tupo. Jemedali mwenye uweza, uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe mbingu ni kiti chako cha enzi, lakini duniani umeweka miguu yako. Ninashukuru kwamba sisi tupo chini ya miguu yako, tunalindwa, tunaangaliwa kwa karibu sana. Hivyo Baba, tunakuja kwako, ni saa ya kusema nasi, na mimi nimesimama mbele za watu hawa ambao Mungu unawapenda sana, na hakuna usichokijua kuhusu yeyote. Naomba useme nami unaposema nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Sema tena amen. Walawi sura ya 27. Mambo ya Walawi 27. Ukweli ni kuanzia mstari 30 mpaka 34. Tuisome yote japo tutaenda nayo polepole baadaye.
Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Hata angalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya, wala hatabadili. Na kama akibadili na yeyote, ndipo wote wawili, huyo na huyo waliobadiliwa, watakuwa ni watakatifu watakaokombolewa.
Hata kombolewa.
Hatakombolewa. Hayo ndiyo maagizo Bwana aliyomwagiza Musa kwa ajili ya wana wa Israeli katika mlima wa Sinai.
Naomba unisikilize. Sasa hapa kifungu tulichoanza nacho wanasema hii zaka hii ni maagizo. Halafu anasema, nikapangalia pale, anasema iwe ni ya mbegu, iwe ni ya nini, yote hiyo ni takatifu kwa Bwana. Halafu akasema iwe ni ya kondoo, iwe ni ya ng'ombe, nani mifugo na nini, hiyo ni ya Bwana, ni mali ya Bwana takatifu. Halafu akasema hapo sasa, mara nyingi hatujawahi kukosea. Inaonekana wewe soma huo 33 habari ya aliposema ng'ombe kwa nini Atakayepita chini ya fimbo, maana yake kwa hesabu ya kwamba ana mifugo yako 1 2 3 4 5, wa 10 kutengwa pembeni.
32. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo,
Zaka yote.
kila apitaye chini ya fimbo sehemu ya 10
Maana yake ni kwenye ile hesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9, huyu anaenda 10 weka pembeni.
watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Hata angalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya.
Hapo Mungu haangalii kwamba huyu ana kilema, ana mguu mmoja, mguu mwingine. Maadamu ameangukia 1 2 3 pa utakatifu ataupata hapo. Na panda pale, iwapo mtu akafanyia namna hiyo sehemu ya 5, nadhani 31.
Mstari wa 31. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake,
Kinachohusika na zaka. Maana yake imefanya zaka ndivyo sivyo. Sasa unataka angalau urekebishe.
ataongeza sehemu juu yake.
Nikaogopa sana, hayo hatujasema mara nyingi. Lakini nihangaika. Pamepita pale. Asante leo hapana. Nikushirikisha, sema amina. Iwapo yeyote anataka chochote kwa ajili ya zaka, maana yake una namna ambayo zaka ile hujaifanya inavyotakiwa. Sasa utaongeza sehemu ya 5 ili ubaki salama. Agizo limekaa vibaya hili. Tunachukulia mambo wakati fulani tunavyotaka wenyewe, lakini nikakuta ninaposoma Biblia na mstari 38 nasema hayo ni maagizo ya Mungu aliyomwagiza Musa kwa ajili ya taifa lake. Watu wa Mungu, kila aliyemwamini Mungu, habari ya zaka ni agizo la Mungu aliyemkubali. Lakini nikashangaa huko ni Walawi. Twende Malaki ambayo tumeizoea sana. Kuna vitu pale vimenisumbua, utafikiri nimesoma mara ya kwanza. Malaki sura ya 3. Soma tu mstari wa 10 mwanzo.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba ya mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitaweza.
Sehemu ya kwanza tu hiyo. Leteni zaka kamili. Ile ni amri. 8, 9, 10 anasema leteni. Lakini that is a command. Kipitia kule. He is commanding, anaamrisha. Haombi mtu. Kwa sababu kwa nini haombi mtu kwamba wewe hiyo zaka lete? Kwa sababu sio ya kwetu. Amesema ile ni takatifu, ni mali ya Bwana. Mali yake. Sasa anaomba nani? Yeye ndiye ameipitisha kwangu. Sasa ananiomba tena. Anasema leteni zaka kamili. Niliposoma kwenye Biblia ya Kigiriki nasema leteni zaka yote, kwa maana ya kwa kila. Jamani, Mungu amina tusaidie. Unisikilize, unaweza kupata kitu fulani na ukakusaidia. Nikakuta ile ya kwanza agizo, lakini sababu ya pili ambayo nikakuta ni kubwa, inatisha. Tunahitaji tujue habari ya zaka ili tuepukane na laana. Sababu ya pili, kwa nini tusemezane, tufundishane habari ya zaka ili tuepukane na laana. Iko laana katika mtu kutotoa zaka. Laana. Sasa ningesema wangapi wanapenda laana? Hata mmoja. Sitaki hata kusikia laana. Mikosi, balaa. Sasa Pale ili mtu asipate laana, asilaaniwe. Mstari wa 8 Malaki.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Nikakuta nimesoma mara nyingi sana, lakini ikanijia kwa namna tofauti. Mimi mnaniibia. Halafu nasema tumekuibiaje? Akafafanua, mmeiba zaka na dhabihu, mmeniibia. Sasa anasema habari ya zaka tafadhali, habari ya zaka ni wewe mwenyewe unajiponya, uepukane na laana, uondoke kwenye uwizi. Waizi wote jehanamu. Laana itakuhangaisha katika maisha haya, nakwambia utahangaika sana kwa sababu tu hujaingia kwenye baraka ya Mungu, kwa maana ya ulinzi wa Mungu kwa ajili ya kutotoa zaka. Yaani sehemu yake takatifu umeendelea kuipiga. Amesema iwe ni ya mbegu, iwe ni ya nini, iwe ni ya mnyama, chochote. Na nikawa nasoma nikakutana wenzetu waliotangulia Paulo walitoa zaka ya kila anachopewa. Tujifunze kwao. Twende kwa Ibrahimu. Mwanzo 14:20. Walijifunza, maana ipo laana inaambatana na asiyetoa, wala haifuati jirani, inafuatana na wewe mwenyewe ambaye mimi ni ambaye sitoi zaka, maana sehemu ya kumi sio ya kwangu, ni mali ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Amekupa makusudi, anataka sasa wewe unatambua.
Mstari wa 18. Na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaacha mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Mstari wa 20. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Abraham akampa fungu la kumi, akampa huyu Melkizedeki, kuhani wa Mungu aliye juu sana. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Ndivyo walivyofanya waliotangulia. Sasa sisi tuna maamuzi. Unaamua fungu la kumi lako utoe nini? Utoe au wapi utoe? Kwenye vitu gani utoe, kwenye vitu usitoe. Hapo umeeleweka? Yaani sisi fungu la kumi tuna demokrasia nalo. Kuogopa nikasema Mungu nisaidie, kama atakuwepo mwenye kupokea akapokee ili awe salama, maana ni yeye. Na kama atakuwepo wenye mitazamo amekazia sana mafungu, maana anakula, akazie sana, yani naye akazie sana kutopokea ili nisile. Nipungie mkono kama mnasikia Kiswahili hiki. Yaani nimeongea Kiswahili cha kawaida sana. Kwamba Abrahamu yeye alichofanya kwa Mungu, kwa kuhani wa Mungu aliye juu sana, akatoa fungu la kumi la vitu vyote. Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na makondoo, alikuwa na ngamia, alikuwa na ng'ombe, alikuwa akatoa fungu kwa Mungu aliye juu. Tunamwamini Mungu aliye juu sana, na ndiye anayetupa vyote, ndiye mwenye siku zetu. Kama naongea hata juzi kule msibani, na hakuna anaweza kuvuka Mpaka ambao amewekea. Maana hesabu ya siku zetu anazo yeye. Sasa huyu ndiye anayetupa vitu. Kwa sababu zake mwenyewe anaruhusu wewe upate hiki, upate na kile. Kwa sababu zake mwenyewe anakuwezesha. Sasa kazi kwako, unafanya sehemu ya 10 ni takatifu. Tuliposoma ni mali ya Bwana. Aliye na siku zetu ni Mungu, tulivyo navyo aliyetupa ni Mungu. Ndiye anayesema, huyo ndiye aliyesema usiibe, aliyesema usiue, ndiye anasema leta zaka yako. Nirudie sentensi hiyo. Aliyesema usiue, aliyesema usizini, aliyesema usimshuhudie jirani yako uongo, ndiye aliyesema leteni zaka kamili. Tunambadilishaje? Aliyesema usiibe ndio huyo, aliyesema usiue ndio huyo huyo anasema leteni. Sasa ukianza kumkadiria, haya ni mambo yako. Hapo Kiswahili kinaeleweka? Ndio hapo ndipo inakuja ugumu wa hii kazi. Lakini na uzuri wako hapo hapo panakuwepo. Si ukaogopa kwa sababu Bwana akwambia waambie useme. Ila kama wewe mwenyewe pia mwizi utasemaje? Utapata wapi ujasiri? Unakuta wewe unaishia Mungu kwa Mungu. Wewe mwenyewe unajua Mungu anasema nifanyeje na vingapi vinapita kwangu, ni nafanyaje? Ni vizuri sana, ni vizuri sana, ni vizuri sana ujue Mungu ndiye kapitishia kwako. Hakuna cha ujanja, hakuna cha akili nyingi. Usibadilishe. Kama unabadilisha, ametuambia hiyo uliyobadilisha na hiyo nyingine, zote mbili kwa Bwana. Hapo si ni pepesi. Eti mwasema hapo ni pepesi kwamba hii uliyobadilisha na hiyo nyingine zote mbili. Hapo ni pepesi kidogo. Unakuta sasa nafanya nini? Kubaliana na maagizo ya Mungu ukayafanya yanavyotakiwa kufanya, wewe uko salama. Maana baraka za Bwana, ametangaza baraka, baraka za Bwana zipo. Lakini nimekwambia tunafundishana. Tumefika kwenye sababu ya tatu, agizo, lakini tuepuke wizi na laana. Lakini tunafundishana ili tuzipokee baraka. Sababu ya nne, baraka za Mungu zipo kwenye maagizo. Unapotimiza maagizo, baraka za Mungu zipo. Na katika zaka nakwambia ni ufunguo mkubwa sana. Huko pale Mungu anaangalia, maana ile sehemu ya 10 ni mali yake, ni takatifu kwake. Kwa hiyo unapotimiza pale, wewe una nafasi ya kubarikiwa, maana aliye na baraka ndiye aliyesema toa. Unapotoa vile, unapofanya vile kikamilifu, wewe unaingia kwenye baraka, unaogelea kwenye baraka, maana hakuna balaa, hakuna laana, hakuna mikosi. Unaendelea na uzima na usalama kwa Mungu wako. Maana yake utulivu huo, ujumbe kila mtu unampata kama alivyo. Maana haya mambo bwana sio ya shirika sana. Japo kwenye familia sisi, japo kwenye ndoa tunashauri ni vizuri sana asije kawepo mwingine wa kuleta baraka. Unakuta mmoja yuko tayari kutoa, mwingine hayuko tayari. Sasa kama mmoja yuko tayari, maana yake huo ni mlango wa laana kwenye familia. Kwa hiyo ni vizuri kuchachamaa, unamwambia bwana wewe, kama ni wewe unakuja mama unasema wewe mama, hii ni ya Mungu. Unatumia nguvu. Hii ni ya Mungu. Kwisha. Bajeti zetu zianzie hapa kwenda huko. Amejisahaulisha. Hajakumbuka. Amepata hajakumbuka. Eti hakumbuki kutoa fungu. Sasa na wewe humkumbushi msaidizi, maana yake umeamua laana ziwe na mahali pa kuingia kwenye familia yenu, na zitaingia. Nilijifunza nikasema nashukuru Mungu. Wewe umeenda kwenye soda 2000. Mwenzio siku nyingi 200 na mimi kwenye bahasha.
Mmoja. Sasa ajabu yake udanganyifu wa adui, ile moja ashangaa umesahaulishwa, umeshapiga. Nimekuambia nadhani mmoja sema nitatoa nitakapopata zile zilikuwa zimebaki nyingi kule, nipata 20,000 kwenye malipo yake ya kazi aliyofanya, ilikuwa bado 60,000 na alikuwa mwishoni amalizie kazi. Nitatoa zaka yote nitakapopata ile. Kwa taarifa yako, ile 60 yote ilipotea, hakupewa. Ni Mungu alichofanya kumfundisha, unaahirisha ya kwangu hunipi, unasema nitampa. Sasa ile 60 ilipotea. Yule tajiri aligoma, sina nifanyeje? Bwana, hela sina. Wangapi nakumbuka hadithi hiyo? Sio hadithi ya kutungwa. Mshirika alikuja kujieleza, amepigwa, alikuwa fundi mjenzi. Aliahirisha, alipata 20,000 akasema kutoa 2,000 nitatoa nitakapolipa yote. Ilikuwa 80,000 pale. Sasa kwa kuwa niko mwishoni malizie kazi, 60 yenyewe nitachukua ndio nitatoa fungu. Pata 60. Fanya mchezo. Maana yake alikuwa na mazoea ya kuahirisha kwa Mungu, na Mungu akaahirisha sasa jumla jumla. Nakwambia yeye alikuja sasa analia. Amepigwa. Yule jamaa alimkatalia anasema sina hela. Akafikiri ni leo. Akarudi tena siku nyingine. Kazi ameshamaliza. Bwana, nimekuja hela. Sasa bwana, sina. Sasa bwana, kazi umemaliza, unasemaje? Anasema bwana, sina. Wewe unayo? Wewe unayo? Akasema sina kama wewe vile wewe huna na mimi sina. Roho wa Mungu wewe achana na huyo. Weza kwangu nini? Acha huyo. Tena yule alikuwa ni mtu wa mataifa. Alikuwa mtu wa dini kabisa. Roho wa Mungu wewe usimsumbue huyo. Weza kwangu ulinipa wewe. Kutoka pale anakimbia kuja kutubu. Wangu mchungaji. Wangu mwenyekiti. Unafanya mchezo, mambo ya Mungu unachukua, unataka unavyotaka wewe, uyapeleke unavyotaka wewe. Alafu Mungu afuate unachotaka wewe. Haiko hivyo. Mtazamo wa sisi tumwamini Mungu uwe ni vile Mungu anavyotaka, vile Mungu anavyotazama. Amesema lete, wala hasemi naomba. Sileti sasa. Sasa nani atakuwa mbabe? Bila shaka utakuwa mbabe wewe kwangu. Sileti sasa. Maana nimpeleka Mwenyezi awaingilia tu. Yaani mtazamo huo unakuingiza vizuri kwenye laana. Maana amesema mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia. Na mimi sitaki mtoto wangu hata mmoja laaniwe. Hata mmoja ambao Mungu amenipa nini? Hata mmoja asilaaniwe. Ila ukitaka kuingia huko mwenyewe kwa nguvu, utakutana naye huko. Kwa mujibu wa Biblia amesema mmelaaniwa. Sababu ya kulaaniwa mnanibia zaka. Lakini kwa sheria za wananzengo kwa sheria za wananzengo, kwa nini hawapendi kuibiwa? Yaani mtu ana machungu na kuibiwa. Kwa hiyo akipatikana mwizi anajua ndio wale wale ndio walioniibia hata mimi. Kwa zinaumuka hasira hivi. Wanasahau na sheria. Baba mpeleke polisi wapi? Anasema atatoka kesho. Hao ni wananzengo. Sasa Mungu anasema mnaniibia. Kwa Mungu anapendeza tu. Tunaendelea kumwibia nini? Yaani Mungu anajisikia vizuri tu. Nini? Nasema tunaiba nini? Nasema zaka. Kwani wewe hakujapa? Wewe hujapata jibu kwamba unaiba au huibi? Acha! Unakuwa salama. Mungu anasema nirudieni ye watu. Pale sio Mwenyezi amesema, ni Mungu anasema mnaniibia. Kwa uangalie mwenyewe maeneo ambayo unaiba, Na ile jambo. Uombe Mungu polisi wawahi kufika. Kama watachelewa watakuta umeshateketea. Mwizi. Utashangaa amebeba kuku. Unachoma moto. Wewe mahindi. Sipanyi kule wakasema wewe. Jamani, mahindi yamekomaa sasa. Wewe utauliwa kwa kipeto cha mahindi tu. Watu mbolea zilikuwa juu sana na machungu. Wewe unakuja tu kuvuna wewe wakukuta mawili kama zao, lakini sana sana zitakuwa zako. Maana wewe ni mwizi na mwizi Mungu pia hamtaki. Kama msimamizi wa haya mara moja moja kama hivi nikikwambia nimemaliza, halafu narudi hivi mchana huu nitakuwa mwepesi. Siko baraka, uko ulinzi kwa mwenye kutii na kufanya haya ambayo Mungu ameagiza. Katika nyimbo za Uzima Tele tuimbe ule ubeti na upenda ule wimbo, peleleza ndani yangu. Wimbo ubeti wa kwanza. Peleleza ndani yangu iwe